Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema maamuzi kiongozi wa imani, na tumefika sehemu nzuri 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 kabisa ambako tumeanza kuona jinsi ambavyo maamuzi yangu yanaweza kuruhusu imani yangu isiyoshindwa ikaleta udhihirisho wa laana, ama ikatenda kazi katika laana, ama imani yangu ikatenda kazi katika baraka. Na tuliangalia mambo mazuri, na leo tutaendelea hapo na kuhakikishia kama umekuwa una changamoto ya katika eneo la fedha na uchumi, kama umekuwa una shauku na kiu ya kutaka kukua na kuongezeka, basi na kuhakikishia somo hili ni la kwako, lisikilize, ulirudie tena na tena na tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna kanuni ambazo Mungu ameweka. Pasipo wewe kushirikiana na hizo kanuni hutakaa uweze kupata mafanikio yote. Kivipi? Nitakueleza muda sio mrefu. Kumbuka pia tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kama hauna, enda kapakua application ile, kisha tutumie ujumbe mfupi tusema niunge. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia. Nasema asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa uaminifu wako. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na kuchangia gharama ya kupeleka Injili kwa njia ya redio, ili kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi wanaweza kufikiwa na neno la Mungu. Kwa hiyo nakupeni hongera sana sana kwa kushiriki kazi ya Mungu kwa ukamilifu na kwa uaminifu mkubwa mno. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kama nilivyokuwa nimesema kwenye utangulizi kwamba maamuzi yangu yataamua imani yangu itende kazi wapi. Ama imani yangu itende kazi katika eneo la laana, ama imani yangu itende kazi katika eneo la baraka. Sasa imani yangu ikitenda kazi katika eneo la laana, maana yake ni kwamba imani yangu italeta udhihirisho wa laana. Lakini imani yangu itakapotenda kazi katika eneo la baraka, basi ni dhahiri imani yangu italeta udhihirisho wa baraka katika maisha yangu. Na moja kwa moja nataka tena kwenye Yeremia tena 17 mstari ule wa 5, kama unakumbuka tulisoma, tukasoma mpaka mstari wa 8. Nitasoma chap chap mpaka mstari wa 8 kwanza kwa wale ambao labda kusikia kipindi kilichopita ili waelewe tunazungumza nini. Sasa kumbuka tuliona kwamba kumtegemea Bwana kwa moyo wako wote maana yake ni kufanya maamuzi kwa kukubaliana na neno la Mungu, ama kufanya maamuzi kwa kukubaliana na habari njema. Na kwamba kutegemea akili zako maana yake ni kufanya maamuzi kwa kutegemea milango mitano ya fahamu. Kwa hiyo nikisoma kwenye SUV, anasema hivi, hii ni Yeremia 17:5 hadi ule mstari wa 8. Anasema Bwana anasema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hataona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Kwa hiyo nikakwambia kwenye Biblia ya Habari Njema tulisoma ilikuwa inasomeka hivi. Nitasoma ule mstari wa 5 na mstari ule wa 7. Mstari wa 5 anasema Biblia ya Habari Njema anasema hivi. Anasema Mwenyezi Mungu asema hivi, alaaniwe mtu anayemtegemea binadamu, mtu ambaye anategemea nguvu za binadamu.
Na mstari wa 7 anasema abarikiwe mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu, mtu ambaye Mwenyezi Mungu ndiye tegemeo lake. Kwa hiyo kipindi kilichopita nikasema kwamba anasema amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu na ambaye anategemea nguvu za binadamu. Hiyo ni kwa upande mmoja, na hayo ni maisha ya laana. Na kwa upande mwingine maisha ya baraka ni mtu amebarikiwa mtu anayemtegemea Mungu na anayetegemea nguvu za Mungu. Tuko sawa? Sasa tukasema kumtegemea Mungu maana yake unamtegemea kwa moyo wako. Ndio tuliona kwenye Mithali 3:5-6. Kwa hiyo kusema tunamtegemea Mungu, kwa hiyo ina maana kumtegemea Mungu maana yake unamtegemea kwa moyo wako, na kumtegemea kwa moyo wako maana yake ni kwamba unafanya maamuzi kwa kukubaliana na kile ambacho neno la Mungu limesema. Na kwa maana hiyo basi kutegemea akili zako mwenyewe maana yake ni kumtegemea binadamu na kutegemea nguvu zako mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu tulisema kutegemea akili zako ni kufanya maamuzi kwa milango mitano ya fahamu. Na utaona kwamba kutegemea binadamu mwingine ni kwa sababu ya milango mitano ya fahamu. Kwa mfano, kama una shida ya hela, una shida ya kusaidiwa, huwezi kwenda kwa masikini, utakwenda kwa tajiri. Na swali linakuja, umejuaje A ni maskini na B ni tajiri? Ni kwa sababu umeona kwa macho ama umesikia kwa masikio taarifa za watu kwamba fulani ni tajiri kweli kweli na anasaidia watu. Na kwa maana hiyo sasa unakwenda kuona milango mitano ya fahamu inahusika. Lakini kumtegemea Mungu kwa moyo maana yake ni neno lake. Tuko sawa? Sasa tupige hatua kimoja. Sasa kwa kuwa tunataka kumtegemea Mungu na kutegemea nguvu zake, na kumtegemea Mungu kunakokubalika ni kule ambako kumtegemea Mungu kwa moyo wako wote. Na huyu Mungu kupitia nguvu zake ndiye anayetustawisha na kutufanikisha. Basi ni vyema tukajua Mungu anafanyaje naye maamuzi. Je, anafanya maamuzi kama sisi? Kuna somo niliwahi kufundishaga huko nyuma tukaita ni moyo. Na walio kwenye grupu la mwanafunzi wa Kristo tuliliposti, watu wakalisikiliza. Lile somo ni la muhimu kuliko maelezo. Kalisikilize tena. Lakini leo nataka nigusie kitu kidogo, maeneo kama mawili hivi nikuonyeshe, alafu itakaa sawa. Twende kwenye Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa 16 na mstari wa ngapi tusome? Okay, twende kwenye mstari wa story nadhani utakuwa unaifahamu kwamba Nabii Samueli ametumwa aende nyumbani kwa Yese, alafu akampake kijana mmojawapo wa Yese mafuta awe mfalme. Na kwa maana hiyo alipofika nyumbani kwa Yese akaanza kuletea watoto. Sasa tusome mstari wa 6 na wa 7. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 6 na wa 7. Anasema ikawa walipokuja, yani watoto wale wa Yese, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. 7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Na kwenye ile somo la Nimo nilifundisha nikasema kwamba mwanadamu anafanya maamuzi kwa kuangalia nje, na Mungu anafanya maamuzi kwa kuangalia ndani, manake moyo. Mwanadamu anafanya maamuzi kwa kuangalia mazingira yake, na Mungu anafanya maamuzi kwa kuangalia ndani, yani katika moyo. Na kwa maana hiyo utakaposema kwamba mimi namtegemea Mungu kwa moyo wangu, Mungu anaangalia kwenye moyo wako. Je, ni kweli unamtegemea Mungu kwa moyo? Mungu haangalii nje, anaangalia kwenye moyo. Na ndio maana hata tunapofundisha habari ya matoleo, nadhani hata kipindi hichi nitafundisha pia kwamba swala zima liko kwenye moyo. Unapotoa matoleo yako unatoa kwa moyo na kwa kinywa chako. Bahati mbaya sana watu wengi wakitoa sadaka zao ama matoleo yao hawatoi kwa moyo wala hawatoi kwa kinywa. Na kwa maana hiyo matoleo yao yanakuwa hayaleti matunda kama ambavyo ilikusudiwa. Kwa hiyo nitarudia tena, Mungu anasema ninyi binadamu mnaangalia nje, mimi naangalia ndani. Ninyi mnafanya maamuzi kwa kuangalia mazingira, mimi nafanya maamuzi kwa kuangalia moyo. Nitarudia tena, Mungu muumba wa mbingu na nchi anasema ninyi binadamu mnaangalia nje, mimi ninaangalia ndani.
Ninyi mnafanya maamuzi kwa kuangalia mazingira, mimi nafanya maamuzi kwa kuangalia moyo. Kwa hilo lishike sana rafiki. Ndio maana nadhani hichi ni kipindi cha 3 ama cha 4 najikita bado kwenye eneo la jinsi moyo unavyokwenda kumtegemea Mungu kwa moyo na kutegemea akili zako mwenyewe. Sasa ukimtegemea Mungu kwa moyo wako wote, hayo ni maisha ya baraka, na ukitegemea akili zako, hayo ni maisha ya laana. Kwa hiyo shika hilo. Kwa hiyo tukiwa na hilo sasa, tunarudi kwenye Yeremia kule. Kwenye Yeremia 17 ile tuangalia 5 mpaka mstari wa 8. Mungu anasema hivi. Anasema kwamba amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu na kutegemea nguvu zake, ama kutegemea nguvu za binadamu. Umeisikia hilo rafiki? Na amebarikiwa mtu amtegemeaye Bwana na kutegemea nguvu za Bwana. Hiyo of course kutegemea nguvu za Bwana nimeongeza mimi, lakini kama ulisikia kipindi kilichopita utaelewa kwa nini niliongeza. Kwa maana hiyo basi, ninaposema kwamba kwa kuwa tunazungumzia eneo la fedha na uchumi, tuko sawa? Na kwa kuwa Wakristo wengi wana shauku ya kuona Mungu akiwahudumia, swali linakuja, mbona wanasema mbona namwamini Mungu lakini simuoni katika uchumi wangu, simuoni katika eneo la fedha? Swali linakuja, je, ni kweli unamwamini Mungu ama unadhani kwamba unamwamini Mungu? Nitajuaje kama unamwamini Mungu kweli katika eneo la fedha na uchumi? Nitaangalia tegemeo lako liko wapi. Je, tegemeo lako liko kwa Mungu na nguvu zake, kwa maana Injili, habari njema, ama tegemeo lako liko kwa binadamu na nguvu za binadamu? Na hapa binadamu anaweza akawa binadamu wewe, na nguvu za binadamu inaweza ikawa ni kazi yako ama biashara yako. Kwa tegemeo lako liko wapi? Ujasiri wako uko wapi? Uko kwa Mungu na nguvu zake, ama uko kwa binadamu na nguvu zake? Sasa kwa kuwa tunazungumzia eneo la fedha na uchumi, ni muhimu tukaangalia basi kigezo cha kibiblia kinasemaje. Kwa hiyo nitajuaje wewe unamtegemea Mungu na nguvu zake katika moyo wako, au wewe unategemea binadamu na nguvu zake katika akili yako? Nitajuaje? Nitaangalia namna ambavyo unafanya maamuzi. Maamuzi yako yatanijulisha. Sasa usisahau, kile unachoamua imani yako siku zote inatekeleza ikishirikiana na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ukiamua kumtegemea mwanadamu na nguvu za kibinadamu, maana yake ni kwamba umechagua maisha ya laana. Kwa hiyo imani na nguvu ya Mungu itaingia kazini kuleta udhihirisho wa laana katika maisha yako. Ukifanya maamuzi kwa kukubaliana ama kwa kumtegemea Mungu na nguvu zake, umechagua maisha ya baraka. Kwa hiyo imani yako pamoja na nguvu ya Mungu itaingia kazini na kuleta udhihirisho wa baraka katika maisha yako. Kwa swali la msingi linakuja, okay, unasema nitajuaje sasa kama mimi namtegemea Mungu kwa moyo wangu na nguvu zake, ama nategemea mwanadamu na nguvu zake? Kutegemea mwanadamu na nguvu zake maana yake ni hekima ya kibinadamu, ni akili yako. Kumtegemea Mungu na nguvu zake maana yake ni kutegemea nguvu za Mungu, kama tulivyoona katika utangulizi wa somo letu. Kwa hiyo kigezo ni nini? Kigezo, Bwana Yesu alitupa kigezo. Kwa hiyo tuende kwenye kigezo. Mathayo 6. Hapa leo kasheshe leo, kama nawaona vile. Wengine wananuna, wengine wanafurahia, lakini bora tupone. Mathayo 6, Bwana Yesu anasema hivi, mstari wa 19 hadi wa 21. Mathayo 6, 19 hadi 21. Anasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Umesikia hiyo rafiki? Hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Biblia Habari Njema anasema hivi, nao anasema hivyo, ngoja niangalie. Anasema kwa sababu mahali hazina yako ilipo, hapo ndipo pia moyo wako utakapokuwa. 21. Maana pale ilipo hazina yako ndipo pia utakapokuwa moyo wako. Kwa hiyo kumbuka hazina ni kitu cha thamani. Sawa, mweka hazina. So, unajua mweka hazina, tunasema treasury, mweka hazina. Maana yake ni yule mtu anayetunza fedha. Kwa hiyo anasema hivi, hazina yako ilipo, huyu ni Bwana Yesu anaongea, hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Sasa niondoe neno hazina kwa sababu inaonekana ni ngumu sana, niweke neno la kawaida kwamba fedha yako ilipo, mali yako ilipo, ndipo na moyo wako ulipo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, moyo wako unafuata fedha zako. Tuko sawa? Moyo wako unafuata mahali fedha yako ilipo. Na kwa maana hiyo, tukitaka kujua moyo wako uko wapi, tunatakiwa tuangalie fedha yako inakwenda wapi. Sasa twende taratibu. Kama fedha yako inakwenda kwenye kumhudumia wewe na mambo yako, maana yake ina maana moyo wako uko kwako. Tuko sawa? Kama fedha yako inakwenda kwenye habari ya ufalme wa Mungu, kwenye kazi ya Mungu, watu wafikiwe, watu waokoke, maana yake ni kwamba moyo wako uko kwa Mungu. Na kama moyo wako uko kwa Mungu, basi ni dhahiri kwamba wewe unamtegemea Mungu na nguvu zake. Lakini kama fedha yako nyingi inakwenda katika wewe mwenyewe na mambo yako, basi ni dhahiri unategemea binadamu na kutegemea nguvu za binadamu. Sasa twende taratibu, usije ukanielewe vibaya. Unapotoa, moyo wako unaenda mahali. Ndio maana kwa mfano, ngoja niongezee kidogo hapa. Twende Malaki mara moja. Tuangalie Mungu anasemaje kwenye hichi ambacho Bwana Yesu alikisema. Malaki, usiogope, sikusomei kwamba umelaaniwa kwa laana. Wewe nisikilize tu. Malaki 3 mstari ule wa 7. Sawa? Anasema tokea siku za baba zenu mmegeuka upande mkayaacha maagizo yangu wala hamkuyashika. Anasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana yote. Kwa hiyo anasema taifa la Israel wameacha kumtolea Mungu zaka na dhabihu, na kwa sababu hiyo ina maana mioyo yao imeondoka kutoka kwa Mungu, imeenda kwenye kitu kingine. Kwa sababu kumbuka mstari wa 7 anachokizungumza, anasema nirudieni na mimi nitawarudia. Na Bwana Yesu anasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Mungu ana shida na moyo wako, hana shida na hela yako, hana shida na mali zako, ila ana shida na moyo wako. Ana shauku na kiu na moyo wako. Na anafahamu njia mojawapo, sio njia pekee, lakini njia mojawapo ya kuupata moyo wako ni kwa wewe kumtolea yeye. Kwa hiyo unapomtolea, kila mara unapomtolea Mungu, maana yake ni kwamba unampa moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu kule fedha yako inapokwenda ndipo na moyo wako unapokwenda. Sasa shida inakuja ni kwamba watu wanatoa kila Jumapili kwa mfano, lakini nikuulize swali, unapotoa, je, unatoa kwa sababu unampenda Mungu, kwa sababu unamheshimu Mungu? Na kama unasema unatoa kwa sababu unampenda Mungu na kumheshimu, naomba nikuulize swali, mtu ambaye unampenda na kumheshimu, unampa kitu kilicho kuukuu, kilicho kidhaifu, ama unampa kitu kilicho bora? Okay, naomba nikuulize swali, kama wewe umepata fursa ya kwenda kuonana na mheshimiwa rais, unampelekea zawadi gani? Unampelekea kwa mfano, labda uwezo wako wote labda ni shilingi Una shilingi 20,000 ama sema shilingi 15,000. Na 15,000 ungeweza kununua jogoo ukampelekea zawadi ya jogoo. Lakini pia una shilingi 500 iko pembeni. Na hii 500 inatosha kwenda kununua ndizi 4 mbivu umpelekee. Ungeenda fanya nini? Ungenunua ndizi mbivu za shilingi 500 umpelekee Mheshimiwa Rais, ama ungeenda kununua jogoo la shilingi 15,000 umpelekee Mheshimiwa Rais? Jibu nalifahamu ni kwamba ungeamua kwenda kununua jogoo la shilingi 15,000 ili umpelekee Mheshimiwa Rais zawadi. Kwa sababu gani? Kwa sababu maamuzi yako ya kumpa zawadi yameangalia nini? Yameangalia mambo mawili makubwa. Kitu cha kwanza umeangalia heshima yake, na kitu cha pili ukaangalia uwezo wako. Na ulivyokuja kwenye uwezo wako haukuangalia uwezo wako wa chini, bali uliangalia uwezo wako wa juu wa kutoa. Hukuangalia uwezo wako wa chini wa kutoa. Ndio maana ukununua ndizi za shilingi 500 ukaamua kununua jogoo la shilingi 15,000. Maana yake ni kwamba ungekuwa una uwezo wa kununua ng'ombe wa shilingi 700,000, 800,000, labda ungenunua dume la ng'ombe ukampelekea. Lakini kwa kuwa uwezo huo hauna, basi umeenda kwenye uwezo wa jogoo, kwa sababu ndio uwezo wako wa juu unapokuruhusu. Kwa sasa turudi kwa Mungu. Wewe unapoenda kumtolea Mungu, unamtolea Mungu ukiangalia nini? Je, unaangalia heshima yake alionayo? Moja. Na mbili, unapotoa unatoa sawasawa na uwezo wako wa juu ama unatoa sawasawa na uwezo wako wa chini? Ukitoa sawasawa na uwezo wako wa chini, maana yake ni kwamba humheshimu. Ukitoa sawasawa na uwezo wako wa juu ni kwa sababu unamheshimu. Kwa huwezi ukadai kwamba unamheshimu Mungu, unasema nampenda Mungu na kumheshimu Mungu, alafu inapokuja kwenye kumtolea unamtolea sio kwa kuangalia heshima yake, unamtolea kwa sababu ya akili yako inavyotaka. Unategemea akili zako badala ya kutegemea moyo wako. Inaanza kuja rafiki. Kwa hiyo unatoa kwa uwezo wako wa chini. Ndio maana unapeleka shilingi 500 huoni aibu, unapeleka 1000 huoni aibu. Unaenda kanisani shilingi 10,000, 15,000, 20,000, alafu unatoa buku 2. Na ni kwa sababu saa nyingine unasahau unayemtolea ni nani. Shida ni kwamba ibilisi amekupiga upofu, unadhani ukitoa unamtolea mchungaji wako. Hilo ni kosa. Na kwa maana hiyo haumheshimu. Na kwa kuwa humheshimu Mungu inaleta shida nyingine. Ndio maana kwenye Samueli wa kwanza 2:30 alisema, na waheshimu wanaoniheshimu na wanaonidharau watadharauliwa kwa kitu cha ovyo. Watu wengi wana matatizo ya kiuchumi sio kwa sababu wanamheshimu Mungu, ni kwa sababu hawamheshimu Mungu. Kwa hiyo kwenye matoleo yao wanashindwa kujua kwamba unapotoa maana yake ni kwamba unampa Mungu moyo. Lakini Mungu anazungumzia unapompa moyo, natakiwa umpe ukiwa unampenda na ukiwa unamheshimu. Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo anasema ndio maana kwa wale waliokwenda kwa waganga wa kienyeji wanafahamu, ukienda kwa mganga wa kienyeji hawezi kukuhudumia pasipo kutoa hela ya ramli, whatever wanachokiita. Na atakwambia leta hata 500, leta hata shilingi 100, leta hata shilingi 200, kwa sababu fedha mahali unapopeleka fedha yako unapeleka moyo wako. Kwa hiyo na wewe unapopeleka fedha unapeleka moyo. Lakini nikuulize, huo moyo unaopeleka kwa Mungu, unaupeleka moyo uliojaa upendo na uliojaa heshima, ama unapeleka moyo uliojaa dharau? Kinachokuchochea kutoa ni nini? Ni hofu na dharau, ama ni upendo na heshima? Hofu ni kwa sababu umeambiwa usije mikono mitupu kwenye nyumba ya Mungu. Usipotoa Mungu atakukasirikia na kukupiga. Kwa hiyo ndio maana unatoa. Kwa hiyo unatoa kwa sababu ya hofu. Lakini mbaya zaidi, hutoi kilicho bora, unatoa kilicho kidhaifu. Au unatoa kwa sababu mmoja, unampenda Mungu, sio kwa sababu unamwogopa Mungu, unampenda Mungu na unatoa kilicho bora. Na kwa maana hiyo basi moyo wako unapoupeleka, maana yake ni kwamba moyo wako unakuwa umejaa upendo, umejaa na heshima. Na hiyo inaitwa kumtegemea Mungu katika eneo la fedha na uchumi. Sasa nikuulize, kutoa kwako wewe kukoje? Kila mara tunavyoalika watu wawe partner katika vipindi vya Neema na Kweli, rafiki, ni fursa tunakupa wewe ya moja, kumpatia Mungu moyo wako, lakini mbili, moyo ambao umejaa upendo, na tatu, moyo ambao unamheshimu. Ndio maana unatoa kile kilicho, unatoa sawasawa na uwezo wako wa juu, na wala hautoi sawasawa na uwezo wako wa chini. Na kuna wengine mnanisikiliza, na tutaongea labda kuanzia kesho. Kila siku tunaalika watu kuwa partners, hujawahi kuthubutu hata siku moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu moyo wako hauko kwa Mungu, moyo wako uko kwako mwenyewe. Wewe unategemea binadamu na nguvu zake. Na ndio maana maisha yako yamejaa laana. Kila siku hela haitoshi, kila siku hela haikai, kila siku unaona havitoshi. Unasema nini? Sio Mungu amekulaani, ni wewe umechagua kuwa chini ya laana. Ndio maana anawaambia Israeli, mmelaaniwa kwa laana, sio kwa sababu yeye Mungu amewalaani. Anasema kwa kuwa mmechagua kutokunitegemea mimi kwa mioyo yenu na mmeamua kutegemea binadamu na nguvu zenu, ninyi mmeenda chini ya laana, na kwa maana imani yenu automatically inaleta udhihirisho wa laana.
Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.